So tunaendelea kidogo. Kuna kitu nimefanya kugundua tu sahi. Hii background sahi iko white. Actually background ya hii side around gray, the full background. So takuja kwa body hapa, taweka BG gray 50, alafu acha tutafute mahali kokote kuna gray 50 tubadilishe tuweke gray 100. Okay. Yani difference ni ndogo sana, lakini watu ambao wamefanya design yani wanaweza kaona mpaka huyo ana macho mapevu kidogo. Haya, so tuache hiyo. Sasa leo tunakuja ya upatia mwisho hapa, ipatia mwisho ambayo ni footer. So hata kabla tuende, tutaangalia, tutai design mbio mbio. Acha niangalie kama kuna vitu vingine tutaweka hapa. Okay, tutumie hii. So mwanzo tuko na hii square hapa. Okay, hiyo ya kwanza. Kisha kuna hii nyingine hii ambayo sasa hii imedividiwa mara ngapi? Mara tatu. Kuna hiyo ya kwanza, ya pili na tatu. Kisha mwisho kuna hii line hapa chini, hichi kiboksi cha hapa chini. So taratibu tutazitengeza hizi, tuone vile itaenda. So kama umeelewa, wacha tuanze class ya leo. Haya. So tuende kwa code yetu chini kabisa, chini ya main, baada foot hapo, kisha tuipe background ya black. Kisha pale nimeona padding kidogo ya juu ni kubwa, kwa hivyo around 20, alafu ya px around 10 hapo, alafu tuipe width full, sahau hiyo, alafu tuipe height kama ya 96, just tuone tu hiyo layout. Okay, there it is. There it is. So tuangalie hii space. Okay, naona iko sawa. Okay, so taitwa add hii box hii hapa, hii box kubwa hii, hii hapa. No, hiyo ndo hiyo. Sasa tu add hii box ndogo actually. Wacha nipe color nyingine green. Wacha nipe green ndo tuione vizuri hii. Hii hapa. So mwanzo tutaipa color kwanza, so acha tuitengeze. Number 1 tutataka iwe full. Kitu very fast tunajua tutataka iwe width full, na kisha tutataka iwe flex, kumbuka, kwa sababu ziko katika row. Kisha acha tuipe hiyo BG ya green around 100 hapo. Then tuipe na padding kiasi tu, na padding kiasi around 4 hapo. So acha tuangalie results. Okay, hii hapo. So ni kambe ya tujaipa height. Wacha height tuseme full kwa sahihi, na ni kwa sahihi tu.
Sawa, so kambe hii hapa si full py, ni pt. So tutaweka padding top ya hiyo, kisha the rest tuipe padding ya 10 ya kitu kama hicho. Okay, so tutatengeneza hizo box tatu kama vile tulitengeneza zile za juu. This time za kakambe zote ziko equal. Kwa hivyo so hizo box tatu tutaweka div type flex ya 1 and then type height full na padding kiasi, hiyo yatosha. Tuipe background ndo tuweze kuiona, bg red 100. Itaikopi mara tatu. Tu refresh. Flex 1, panel width full. Oh, zote ziko red, ndio maana hatuoni difference. Ui. Aya, huu tumpe orange na mwingine tumpe blue. Okay, zaonekana kidogo. Acha tuongeze kama around 400. So far tunaziona hizi tatu, different colors nini, lakini ziko equal, different nini, ndo hizi tatu hizi 1 2 3. Tuweze kaipa some spacing hapo katikati, some spacing. So huyu parent wao acha tumpe space x, space x around ya 8. Okay, yaka fantastic. So acha tutoe hizi rangi rangi tutoe marangi hapa, tubaki na white, tubaki na in this case ni black, eh? Okay, so tuja kwanza hii newspaper, daily newspaper, magazine, read more. Hii tuzaifanya vipi? Okay, so sa hiyo hiyo tuirukie. So hiyo tuipe around h2, newspaper dot class bg white, not bg white, ni text white, text white, font semi bold, alafu na text around 4XL hapo. Okay, acha tuangalie next. Yakakambe kuna space kubwa, alafu ndo tuje hii paragraph na hii button ya chini. So hiyo acha tumpe kama MB margin bottom around ya 8, baadaye tutabadilisha. So next tuko na paragraph, number 1, hiyo font tuseme semi bold, alafu font iko around medium, alafu text yenyewe medium ni MD, eh? Alafu text yenyewe ni white, alafu hapo tupe lorem kama 25. Sa, kisha mwisho tuko na ile read more. Read more tuweza tukaikopi hapa juu, tulifanya hapa kwa main. So tafute pale mahali pa read more, ndo hii hapa. Nara ya kucopy paste haraka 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 haraka. So acha tuangalie so far. So far kuna kitu. Oh, lo, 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 lo. Naandika nini mimi jamani? Ni text, eh? Naandika text. Ah, so far so good.
So huyu font wa pili si font, ni text. Text. Aha. Hayuko bold, so hayuko bold, so tutoe semi bold. Afu kambe ni gray, gray 50. Iwe za cheza nao, yani waga difference kidogo sana, eh? Difference one kidogo sana. So far so good. Unaona kambi yangu imeenda chini sana, acha nitaangalia shida nini. Hiyo read more ndo imekataa, so take a text orange 800, 900, chuka read more hapo 700. Mimi na guess, but baadaye tukimaliza tuweze tukaangalia hizi vitu vidogo vidogo tukavifanya. Hiyo ni oh, kuna hii text black. Weka kitu cha black juu ya kitu cha black, of course utakiona. Kubadilishe rangi ndo utaona. Bado sioni, so acha ni inspect mbio mbio. Nashangaa mbona bado iko ndo hii hapa. Acha tuangalie. Nashangaa mbona bado iko black. Mbona bado iko black? Hapa nimesema vizuri text orange, text gray, text orange. Yeah, so hapo unaona tukibadilisha fill color uweke current color, kwa sasa color ita apply. Nilikuwa nimesahau kidogo hapo, nilitoa. Acha sasa nirudishe. Okay, sasa ishakuja hiyo hapo. So kidogo tuangalie mambo na hizi maji na padding kidogo, naona zimenitoa spacing kiasi. Okay. ET 10 10 kubwa sana, 20 I mean ni kubwa sana, so tucheze around 16, twende 12. 12 iko beautiful. Wacha niangalie ni rangi gani, maana da nashinda kuipata. Ameweka juu ya canvas. Sheka juu ya canvas shanti ya tatu. Oh, canvas ni yangu, eh. So wacha ni hide, wacha ni delete for now. Jamani, nimedelete kila kitu. Hide toolbar. Mambo ni mazuri. So rangi yenyewe ni ilikuwa imenionyesha hapa kwa mbali ni E0D D37, E0D hii hapa. Hiyo ndo rangi yenyewe. So badala ya kuandika sijui text orange hapa, tuweze kuweka text hivi, na huyu pia hivyo hivyo. Ah, haya mambo haya rabe kweli. Okay. Hapa spacing ziko kubwa sana, sijui ninaweka space y. Kila mtu namuona kuna space kibeo. Margin top 10 huyu. Oh.
Sasa hapa ndo tukaweza kuwapa space y around 4. Mambo raha kweli bwana. So mi kidogo padding yangu ya x kidogo ni kubwa, tuta reduce around 6 hapo. Hapo sawa, hapo sawa. Mwisho tupunguze hii tuweke kama around 3XL. Hizi fixes tu ndogo ndogo za kuziskip for now, eh. And I space 10. Mambo raha bwana. Shajua mara moja kwa wengine wa flow tu. Sasa tuje hii part tena, hii part hii naweza ichora exactly. Sasa tuko na heading alafu tuko na list ya links, sio? So very fast, tutaingia katika hii ya pili. Tuko na heading kwanza. Tuangalie size ya heading kidogo ni ndogo, so h5 tenda around h3 hapo. After company to add vitu kiasi. So cha kwanza tuweza fanya tuweka text 2XL, ila juu ilikuwa 3XL, kwa hivyo hii chini ikiwa 2XL iko fiti. What is text white? So badala kila mahali kuandika text white, eh? Tuweza tu tukaandika tu hapa juu tu tukasema text white, na kuandika kila mahali hivyo do taandika sana, mambo mazuri. Kisha tuweke padding bottom hapo ya around 5, and then tuweke border ya chini. So kuna hicho kiline hapo, so border B2, border white. Okay, fantastic. You see, that is very good, eh? Kisha next takuja hizi links. So zote ziza kwa mahali pamoja, maybe UL, alafu taziweka katika list items, alafu utaweka hiyo link. Homepage, about us, blog post, yeah. Homepage. So hapa ni kucopy paste tu. About us, simple post, alafu na mwisho meka shop. That is very good, very good, very good. So cha tuipe class hapo, tutaipa class gani? Number one, tutaka iwe na some spacing kidogo, tuipe kama 4, alafu text isiwe bold, tuseme tu font, font normal, alafu text tuipe around LG hapo. Alafu rangi hapo sasa, hii rangi ni around text gray around 100 hapa. Sijui mbona ipiko, acha ni inspect mbio mbio. Okay, iko sawa, iko sawa. So tunaweza tukaongeza maybe 300. Ah, wazi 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 wazi. Then mwisho tuko na categories. Hii categories yafanana na hii company, eh? So very fast Time yote kama uweza uka copy paste, wallahi usijisumbue. So acha tuifute mwanzo hiyo ya mwisho, kisha tuicopy hii tuipaste hapo, kisha tubadilishe maneno tu. Zote ni company, company. Oh, ni mimi huko mwisho ni categories. Categories. Pameka sijui privacy policy, privacy. Kumbuka categories hizi tuweza sema fashion, tuweza sema tech, tuweza sema nini tena, tuweza sema web development. Okay. Text zangu za kubwa kidogo eh? So acha nitumie MD. LG ni kubwa yani, but rangi iko on point. Ah, jamani. Haya. So tushamaliza hii part ya kwanza. Ja tuchore na rangi nyingine hii part yote hii. So kiurahisi tumebaki na hii part hapa chini. Tumebaki na hii part hapa chini. Hii ni rahisi rahisi. So very fast, tutaiweka. So ilikuwa ni hii part ya juu. So tutaongeza part ya pili hapo, sema div with full, kisha flex, haitaijalishi. Okay, nadhani hizi mbili za tosha. Sema tu tutataka tuweke hiyo space, eh? So tutaweka space y around 4. So hapa ndani kuna vitu viwili, kuna ile side ya email. So hapa ndo email ya kaa, alafu mwisho hapa kuna hiyo part ya copyright. Give copyright. Think so hivyo. Ya haionekani. Najisikia kama nateleza. Haionekani. Number 1 ni hii hapa, tulipa fixed height, kwa hivyo tuitoe fixed height. Tukishatoa fixed height itakuja, but naona kama kidogo tuifungue. Mbona iko huku mbali kweli? Sijui mbona. So wacha tuangalie why is that. Oh, ni ama jamaa wako na height full. Kwa hivyo toka baba. Okay, good. Hapo fresh. Sasa tunaona kwa karibu karibu, acha tuweke mbali mbali, tutasema justify between. Okay, good. So kunako ka padding kiasi. Huwa juu tulimpa padding ya 6, kisha baadaye akapewa padding ya 4. Kwa hivyo pia huyu acha tumpe padding ya 4 ili wote wawe on the same line. Kisha tuanze hii part ya image. Part ya image. So kuna hichi ki icon alafu kuna maneno. So very fast tuko hero icons hapo. Tutatafuta icon ya image mbio mbio, ndo hiyo hapo. Message ndo hapa. Tuchukue solid, copy SVG, tupaste hapo.
So hii tupe class ya flex, lakini kiurahisi waweza kupa pia span, eh? Pia tuangalie kisha hapo span hapo teka email yetu softlimited@gmail.com. Very good. And tupunguze hii hapa tuweke around 5 hapo 5. Alafu kitu chengine tubadilishe ni hiyo color, so tutasema text, kuna ile hex value hapa juu tulikuwa nayo, kwa wapi hiyo? Pale kwa read more ndio hii. Sasa kama waona copy copy vitu most of the time katika Tailwind waweza ukaweka kama value katika installation direct ya Tailwind. Ukienda katika tutorial ya Tailwind utaona vile waweza ukaweka once value kama hiyo rangi ambayo waona wairudia rudia tu kila time. Waweza ukaweka once alafu ukaidefine, unaweza kama primary ama nini. Tucopy hiyo tuipaste hapa ndani. Good. And ngoja ni flex tuone kama tu hiyo na span peke yake itafanya. Okay, so acha turudishe, rudi. Okay. And kuna vitu vile hapa ndani tuweza hiyo space x 2. So hii itakuwa tushamaliza hii side ya huku. Maybe color hii class text gray around 200. Alafu hapa vitu kidogo vidogo, so tutasema text SM. So SM ni small. Okay, kisha mwisho tutaweka item center, so zi on the same level. Ngumu kuona lakini jua kuwa imefanyika. Haya, tushamaliza hapo. Tumbaki huku mwisho kuna copyright nini nini nini. So acha ni copy. Yani hivyo tu. But kisha hapa tena kuna kitu naona, eh. Acha tutumie tu paragraph hivi badala ya kutumia div. And kuna kitu hapa, hii text gray text sm naona ina apply quote. So badala ya kuweka hapa tunaweza tayari tukaiweka tu hapa juu, so that zote zilizo chini yake zita apply. Good. So congratulations, umeona sasa tumemaliza. Wacha ni hide hiyo, tumemaliza. So tuweza tukacompare kidogo. So hiyo footer yetu very fast. Basically the rest of the website shamaliza. So very good. In the next class tuweza fanya vitu rahisi like kutafuta the right icons za hizi, number 1, kisha number 2 tutaweza fanya, number 2 tutafanya responsiveness, eh? Ngoja yangu niweke katika mobile view, eh? Okay, kuna kitu hapa kime extend kama hiyo, simaona mobile view yake vile iko ovyo kabisa, but hii nyingine tukiangalia mobile view, eh, siona vile zimejipanga vizuri swadakta. Alafu na pia weza kuna hii menu hii, sawa. So katika next class hiyo ndo tutafanya. Number 1 tutafanya hizo simple correction, alafu tufanye hiyo inaweza kufit kwa Kwa mobile view. Sahii akafani kweli, hata uwezi ukasoma. So to patient, inshallah next class. Usisahau kulike, kusubscribe, share na watu wenzako ambao wanataka kusoma web development. And yeah, ukiwa na swali usiogope, comment tu hapo chini, nitakujibu kwa kudra ya uwezo wangu.